Mwananchi, habari yako?
Salama kabisa.
Kinyonge sana.
Da, Refari ameniua leo, ilibidi nitoke kidogo na furaha, lakini wewe mwenyewe nadhani umeona refari alichotufanyia.
Huna raha. Refa kawafanyaje kwani?
Refari wewe mpira umeona goli limeingia, mashabiki tunashangilia kule. Refari baada ya kuweka mpira katikati basi akakausha.
Kwa nini nyewe wananchi magoli kama haya yanatokea sana kwenye mechi zenu?
Siku zote timu kubwa au wenzetu tungewakanda leo hali yao ingekuwa sio nzuri.
Okay.
Walikuwa wanashuka chini, wapo kwenye mwisho, wapo nafasi ya tatu. Kwa hiyo tungewakanda leo wangeshuka pengine hadi chini zaidi.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Basi mimi kimoyo wangu sina kinyongo, nimefurahi kwa sababu tumewafunga, tumekataliwa. Sababu tunakumbuka Mamelodi tumewapiga, lakini wameenda wao, sisi tumerudi. Ndio ujue sisi ndio timu kubwa.
Kitu gani hasa ambacho siku ya leo kwenye mchezo huu ambao jana ulitakiwa kuchezwa katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuyo, na wanasema usiku wa deni haukawi kukucha. Leo pamekucha, mmekuja hapa, matokeo ni sare ya 0-0. Kitu gani hasa ambacho wananchi nyinyi kimewaangusha kwa namna ambavyo
Hapo kilichotuangusha ni kiwanja. Nadhani umekiona. Yaani mpira utembee. Sisi wachezaji wetu wamezoea kupiga pasi fupi na nini, mpira unachezeka. Sasa wenzetu walikuwa wanatumia mpira mirefu, umeona? Kwa hiyo sisi ushindi tulikuwa tunashinda, lakini ndio hivyo.
ile pira lenu ya pira maji lile leo hatujaliona leo.
Pila maji wapi? Sisi hatuna pila maji.
Leo hamna pira maji.
Hamna, leo tumecheza pila tope.
Leo mmecheza.
Yaani pila tope. Yaani hapo kungekuwa kuna nyavu kidogo, Kambale ungetoka nao. Sasa umeona mwenyewe. Ila mimi sihuzuniki, nimeshinda. Ila refari
Umeshinda ubao unasoma 0-0.
kwa ubaoni ndo 0-0, ila mimi uwanjani
Sasa umeshindia wapi baba? Matokeo bado yanasoma 0-0.
goli hujaliona?
Halijai kwa kati.
Licha ya kuweka wewe macho yako hujaona ndugu yangu.
Wanasema goli linaingia nyavuni, haligongi chini.
Hakuna, imeingia nyavu. Kwa nini imegonga wapi? Si imegonga nyavu ya juu ikagonga chini kwenye mstari ikaingia ndani.
Imegonga. Lakini matokeo?
Oya, mwandishi wa habari.
Naam baba. Pole sana.
Ila sio mbaya. Upande wa pili nadhani wanalia leo. Kwa nini tumefikisha hizo alama 59 hizo? Wenzetu ndio wanalia.
Kwamba wewe uogopi kwamba
Mimi siogopi. Wewe kombe letu yule, wewe unaonaje?
Azam anakuja anasema.
Azamu ni nini hao wachumba tu.
Mnyama unampa nguvu sasa.
Nguvu ya nini?
Naona unaangusha alama na yeye anapata nguvu.
Yeye ameshaenda kula urojo huko. Sisi wanaume tupo da tunakula vyetu. Umeona? Wewe mwenyewe unadhani unaona Simba wenyewe huko waliko huko. Walikuwa wanatuangalia kwenye TV. Kwamba hivi Yanga vipi na inapigaje huko? Kwa hiyo sisi tupo hivi.
Kwa hiyo bila shaka kwa matokeo haya mmewafurahisha.
Kina nani?
Mnyama.
Tumemfurahisha kwa nini?
Mmedondosha alama.
Yeye mwenyewe aweza kafurahi. Anazidi kunuzika, anatuzidi tena alama moja tena ishaenda. Wewe mwenyewe usimeona? Kwa hiyo waliko huko wenyewe wanajua kabisa Yanga ya raundi hii kombe wawape tu wao. Wao wameenda kushiriki sijui michuano ya nini huko.
Kombe kubwa la Muungano, kombe la kihistoria hilo.
Muungano kubwa ina ukubwa gani? Ina wewe na ukubwa gani? Wewe muache kombe huko uende eti wana ukubwa gani? Wao wameenda kupoteza muda.
Kombe la miaka na miaka kaka.
Miaka wapi? Miaka gani wewe unavyoona? Miaka gani?
Kombe lilisimama takriban miaka 20.
Hakuna cha miaka 20.
Ndio kombe lenye heshima.
Kwanza kule wameenda wauza juisi wote.
Wameenda kula urojo.
Kuna Mo anauza energy. Huyu Bakhresa anauza energy. Kwa hiyo kule zikienda kugongana hivi inakuwa ni hatari.
Labda
Sisi sumu.
Wanatengeneza nini hapo?
mimi niseme tu. Ubingwa watu nyinyi bado wanauchelewesha tu. Ila ubingwa uko hapa. Yaani tunauzumu.
Ubingwa wenu nyewe mna huzumu.
Ubingwa tunauzumu ule pale. Kilichobaki tu kwenda kuchukua ndoo yetu.
Mnadondosha alama wananchi.
Alama tumedondosha alama 2, si ndio?
Hapa maafande leo wamefanya mlale na viatu.
Waache waende zao huko wapi kuna naita JKT Zoo wanaenda kufuga nyani, kunguru.
Bwana wewe uogopi? Wewe uogopi baba?
Niogope nini? Pointi 7 nyingi sana shehe. Nyingi sana pointi 7. Hapa Dunduka akikutana na Azam anakandwa. Na Mungu anamkanda. Mabingwa wale tunaenda kuchukua ndoo yetu.
Na hii tabia mmeanza lini wananchi kuombea mabaya wenzenu?
Lazima adui muombee njasha.
Wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Ndiyo atashinda zake, basi fanya hivi, ashinde zake na sisi tushinde zetu. Alafu tuone mwisho wa ligi inakuwaje.
Mchezo umeutazama leo.
Nimeutazama mwanzo mwisho sha.
Kitu gani ambacho kimewaangusha?
Kilichotuangusha pale.
Ukiachana na uwanja ambao JKT pia wameutumia.
Uwanja ni mmoja wapo. Uwanja kwanza kabla yote ni uwanja. Kwa sababu gani? Yaani pale sio yani hawakuchezea uwanjani. Walikuwa wanachezea ni unaishaona wanapopanda mpunga pale mbugani pale unakuta wanapanda mpunga pale kwenye yani kwa kule nyumbani kwetu Geita kule wanapopanda mpunga tunaita mbugani.
Mbuga ipi wanapanda mpunga baba? Okay.
Kwa niseme kwenye majaruba, matuta ehe.
Sawa. Majaruba.
Kwa hiyo yani walikuwa wanachezea kwenye majaruba kwa sababu matope mwanzo mwisho shekhe. Naona. Kwa hiyo uwanja umetuangusha sana sana sana. Kingine ile goli. Kuna goli letu lakini uwanjani unajua.
Bado lipo.
Lipo pale. Mamelodi unaona Mamelodi wale. Kama ilivyokuwa hapa hivi alipigana ni Azizi na magoli ya Azizi ninaweza nikasema yana bahati magoli ya aina ile.
Azizi
Sawa.
Lakini leo anaonekana alipiga Mzize ile.
Mzize, bila shaka alikuwa Mzize.
Alikuwa Mzize sikule pembeni.
Kama sio Mzize basi ni Azizi, unaona.
Mzize. Mzize.
Lakini yani mimi nilikuwa pembeni ya goli, yani pembeni ya goli pale goli imeingia na kocha hadi amekuja kutuambia ile goli sio goli, tukamwambia Gamondi.
Na kocha gani alikuja kuwafuata?
Alitufuata jamani, ile goli sio goli.
Nyie mkamjibu.
Tulikuwa pembeni ya linesman. Vipi goli? Tukamwambia goli baba.
Haya, akasemaje?
Akasema wacha, japokuwa anaongea malugha ya watu tuelewe English si.
Wewe unavyokumbuka sasa.
Lakini alivyosema naona ananyosha mikono hivi acha na hivyo.
Hata lugha yake kwa kumbukumbu zako baba.
Kumbukumbu anasema please wait, please wait.
Kwamba mwacha.
Tafadhali mwache.
Huyo Gamondi.
Gamondi, Professor Gamondi.
Ikawaje baba?
Ndo kama hivyo aka goli kakataliwa. Nikawasha chuma yangu nikapita hivi. Baada ya kukataliwa goli tukawa tumevuna pointi moja, lakini sio mbaya sisi wananchi wakati tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu tumekosa leo, kesho tutapata, maisha yataendelea. Yeah.
Pengine matokeo haya sasa hayawakatishi tamaa, hayawanyimi nguvu kuelekea kwenye mbio za ubingwa, hayacheleweshi kwa namna yote.
Kwanza kukata tamaa ni dhambi.
Ndio.
Kukata tamaa ni dhambi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, mechi zilizobaki tushinde, alafu tuisogelee kombe. Yeah.
Hivi mchezaji gani leo amekufurahisha kwenye mechi ambayo nyewe mnasema lilikuwa pira tope?
Yaani dunduka dunduka, toka hapa dunduka, toka hapa dunduka. Yaani pale mchezaji au nifurahisha sana. Niseme yao jeshi kanifurahisha sana ise. Yeah.
Kitu gani hasa ambacho yao amekufurahisha leo?
Baba amelambisha nyasi pale raia, si uliona wewe mwenyewe. Mimi nilikuwa pembeni yake maana uwanja umekaa hivi, mimi nilikuwa upande wake kule. Kwa watu wakawa wanalamba nyasi tunashangilia.
Ulikuwa unamwambia nini? Hamjapata nafasi ya kusema.
Bwana mwaga maji watu watie kamba, mwaga maji.
Na yeye anakuambia, anakujibuje?
Mkimya babu anajibu.
Yeye anajibu kwa miguu.
Anajibu kwa miguu. Bwana. Kwa ndo kama hivyo. Dunduka.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa mnyama Simba.
Ili paka pori ili vipi hicho?
Au huyu tutamalizana naye.
Dunduka, dunduka.
Nataka uniambie wakati unamalizia neno lako kwa mashabiki wa Yanga na Simba.
Si ndo mashabiki. Mashabiki wa Simba kwanza niwape pole. Yeah. Yaani wajiandae msimu ujao. Msimu ndo chapa ilale.
Shughuli leo imeishia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi daima mbele nyuma
Kama unataka kusema kila nafsi itaonja mauti.
ndo manake. Wakubali wafe.
Lakini wenzetu wameonja mapema bwana.
Ndo wameonja mapema sana.
Bwana shukrani sana.
Hapo wameonja nyumbani na nje. Yaani nyumbani kwangu wameonja na kwa wameonja.
Bwana shukrani sana.
Nashukuru sana.